Kwa sababu unajua Bob alideal sana na peace and love, freedom and unity, lakini Peter Tosh alideal na alisema ya kwamba no peace without equal right and justice.
Yeah, man.
So ukiangalia ni kwamba wote walikuwa kwenye mirengo ambayo inaleta mapinduzi katika fikra za wanadamu. Hasa ukiangalia ni kwamba vita zimetokea ni kwa sababu hakuna haki na usawa. So ni kitu ambacho kinapelekea watu kufanya vitu ambavyo baadaye vinakwenda kuleta mtafaruku au vinaweza kuleta tafrani na kuja kuingia kwenye mzozo. So hivi ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Peace, huwezi talk about, huwezi ongea kuhusu amani bila kuongelea haki na usawa.
Haki na usawa.
Hivi ni vitu ambavyo vinaleta machafuko katika nchi nyingi sana. So ukiangalia ni kwamba everything inago kwa ajili ya peace, love and unity, equal right and justice.
Yeah, man. Sasa umezungumzia kuhusiana pia na haki na usawa.
Rastafari.
Mi kwenye haki naamini pia, lakini siamini kama binadamu wote ni sawa.
Yes. Yeah. Yeah, binadamu wote sio sawa, lakini kwa Mungu wote tuko sawa. Yes, sir.
Haya bana, hapo inabidi nikubali.
Yeah. Yeah.
Umeona bana, binadamu wote sio sawa, ila kwa Jah tupo sawa.
Yeah, tuko sawa. Mungu hajui mkubwa wala mdogo. Na tukumbuke kwamba tunaishi kwa sababu ya Mungu.
Yeah, man.
Sisi tunaishi, ndio maana tunaambia tumeumbwa kwa sura na mfano wa Jah. So
Kwa hiyo yani hapo umeni prove wrong ya kwamba sisi wote ni sawa.
yeah, sisi sote ni sawa kwa sababu no one is above.
Kwa sababu kama sote sisi ni sawa, that means ya kwamba inawezekana dunia tunayoishi ndio imetufanya kwamba tusijione ya kwamba sisi ni sawa, kwa sababu ya maisha tunayoishi, maisha tuliyotengeneza sisi kama wanadamu.
Yes, sawa. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini jana tuona ya kwamba sisi wote ni sawa.
Yeah, na sisi hatuwezi kutoka kwenye mirengo ya kimungu kwamba sisi tuwe tofauti eti kwa sababu ya kitu fulani. Hapana, kwa sababu tayari Mungu alishatuwekea sisi ni nani. Yeah, na ukiangalia Mungu ndo kila kitu na Mungu ndo amefanya yote haya ambayo sasa hivi yanafanyika. That's why anawatumia manabii, anawatumia watu tofauti tofauti katika kukufikishia wewe ujumbe. Bob Nesta yeye hakukaa tu akafikiria hichi kitu.
Ndo tunarejea kwenye ile one love.
Yeah, one heart. Let's get together to feel all right.
Umeona? Kwa sababu tunatakiwa tuwe pamoja kwa sababu sisi ni wamoja.
Sisi ni wamoja, tofauti na kuwa wamoja ndo kama hivyo unasikia real situation.
Umeona?
Distractions zinatokea, no solution.
Yeah, man.
Yes, I.
Na unajua binadamu wote ni sawa kwa sababu gani?
No thing that there.
Yaani hata wewe ukitoka hapo umetokea Afrika, ukikutana na mtu anatokea Asia, wote ni sawa kwa sababu yani mna vitu ambavyo vinafanana kila kitu.
Yeah. Yeah, kwa sababu hata ukisema kuna ngoma moja ya Lucky Dube, talking about different color one people.
Kama sisi tunazaliwa, yani kama mimi nazaliwa na wewe umezaliwa, kama mimi nitakufa na mimi, yani wewe utakufa.
Sasa tofauti ni nini? Na wewe utakufa. Sasa tofauti ni nini?
Umeona bana? Yani kama mama ndo alikuzaa na mimi ni mama amenizaa.
Sasa tofauti ni nini?
Umeona bana? Yani hamna tofauti yoyote. Hii sijui mambo ya kala, sijui nini, pesa, utajiri, sasa ndo vitu ambavyo vinatufanya sisi tuonekane kwamba sisi sio sawa.
Na
Kuna mambo pia ya tamaduni ya kwamba sisi ni wanaume.
yeah. Sisi ni majiant.
Ehe. Umeona bana, kwa hiyo wewe vipi bana, mbona hujakaa kiume? Umeona, lakini ni dunia ambayo inatufanya kutokana na maisha ambayo tayari tumea create sisi, tunaona kabisa kwamba
Ni mambo ya jaa. Yeah.
hapana, hatuwezi kuwa sawa, lakini sisi ni sawa.
Yeah. Lakini in reality, really situation inasema kwamba wote sisi we are the same.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba tumefeli pia kwenye haki na usawa.
Hiyo ni kitu ambayo inaonekana sio tu kwa maisha yetu hii, but in different country. As you can see, people die day, day by day. As you can see, kitu kidogo tu mtu anatoa uhai wa mwenzake, lakini tukijua kwamba wote tutakufa. Lakini pia ukiangalia kila mtu atakufa kwa wakati wake.
Yani hata
So ukitenda ubaya lazima ulipe ubaya. Lakini pia tukaambiwa kwamba malipo ni hapa hapa kwa dunia.
Hapa hapa dunia.
Yeah, so no one knows tomorrow.
Na ukisoma sana pia huko hivi, ukifuatilia katika articles nyingi sana, wengine wanakuambia malipo ni hapa hapa duniani, na huko ambapo mnasema ni motoni inawezekana ni hapa hapa duniani.
So yeah. Motoni ni hapa hapa, even ni hapa hapa.
Kwa hiyo usije ukasema sio utaenda.
Ndio maana tunaambiwa sio ufe ndo uende kwa Mungu, unatakiwa uishi kwa Mungu. Yeah.
Umeona bana, inawezekana motoni ni hapa hapa ulipo.
Caribbean Experience. Experience.